Mtazamaji, salamu, ninakusalimu hapo ulipo na Mungu aendelee kuwa pamoja nawe na kuwa nasi sisi sote. Naomba tuungane kutazama hii tafakuri ya Askofu Bagonza kupitia ukurasa wake wa Kalikawe Lwakalinda Bagonza, akiandika akisema kila mtu ana Sauli na Paulo. Askofu Bagonza anasema kibiblia, Sauli alikuwa mtesaji wa kanisa, aliua na kutesa wengi. Alipoongoka akaitwa Paulo, akatubu na kujilinda na kulijenga kanisa alilobomoa, akapata fursa ya kusikilizwa. Anasema Musa alizaliwa utumwani Misri, akafanywa mtoto wa Farao. Alipoona mtumwa Mwebrania ananyanyaswa, akampiga Misri na kumuua, akamfukia mchangani. Asili ya Musa ilichemka na kumsahaulisha mazuri ya bandia ya kuwa mtoto wa bandia wa Farao. Alipobaini alionekana akiua na kuzika, alitoroka na kwenda kuchunga kondoo wa mkwewe. Askofu Bagonza anaendelea akisema, kila mtu mwenye akili timamu ana usauli na upaulo wake. Kinachotakiwa ni toba kabla ya kubatizwa. Tusikatae kumsikiliza Sauli anapotaka kuwa Paulo. Kama Mungu angehesabu makosa yetu, nani angesimama? Askofu Bagonza anaendelea kwa kusema, niliwahi kusema huko nyuma kwamba waliokuwa na bwana yule wanapoamua kuwa na huyu watangulize kuomba radhi kabla hawajaunga mkono. Hii ni kwa sababu huyu alianza kufanya vitu tofauti na bwana yule. Huwezi kumuunga mkono yule na huyu wakati wanafanya mambo kwa njia tofauti. Anasema suluhisho ni kuruhusu watu waseme, walaji tutachambua mchele na pumba. Anasema suluhisho la pili ni kuruhusu vyama vijibizane, vyombo na mihimili vitambue huu ni msimu wa siasa, vikae pembeni. Kujinaisha siasa na kusiasaisha sheria inachafua taifa letu. Anasema turudi mezani, kuahirisha maridhiano ili kuumizana kwanza ni matumizi mabaya ya madaraka. Baadhi ya wasomaji wanatoa maoni yao, akiwemo En Glaciers anasema tatizo la walio wengi ni kushindwa kurudisha imani kwa watu, maana katika taifa hili kumekuwepo wimbi la watu kuzikana kauli zao walizowahi kutamka. Emmanuel Bandekile Mwamakula anasema Musa hakuwahi kutubu popote, lakini mapambano yake yalikuwa na nguvu. Anasema ya Mungu huyu ya Mungu Frederick anasema naam, asili ya kwako ikuhifadhi sana, wewe ni mtu mkuu sana. Methodi Mugabuso anasema kuna karibia kupambazuka, polepole kaamka alfajiri kufuatilia giza linaenda wapi. Franki Moipwisi anasema baba askofu, umesema vitu viwili, ukimaanisha kuna kukosea na kujitafakari, ukagundua ulipokosea na ukarekebisha kama ni dini kwa kutubu, na nje ya dini nafikiri ni kwa kukiri makosa pale ulipokosea, siku unapojitambua kuwa ulikosea. Swali langu kwa huyu ndugu Polepole, sijaona mahali alipokiri kukosea, penginepo mi nimepitiwa na hapo alipokiri kukosea. Sacha BM anasema huyu hajatubu wala hatakiwi kufananishwa na Sauli na Paulo. Kazungumzia ukiukwaji wa haki ndani ya chama chao na serikali. Kweli barua hajazungumzia, kwenye barua hajazungumzia utekaji, ukiukwaji wa haki upande wa upinzani, ila kazungumzia ukiukwaji ndani ya chama chao na hajaweka specific. Kwa hiyo maybe ni kutokana na michakato ya ubunge. Polepole hana upaulo, bado ni Sauli. Ziara Kachale anasema nchi hii kila mtu atachanganyikiwa, zamu yake ikifika ni swala la muda tu. Beni Mwengo anasema turudi mezani kuahirisha maridhiano ili kuumizana kwanza kwa Kutungiana kesi za uhaini za bure ni matumizi mabaya ya madaraka. Abel Sichembe anasema ndiyo maana mimi niweka wazi kabisa kuwa balozi akiomba radhi kwa dhati kwa ya awamu iliyopita basi ahesabiwe ndugu yetu. Huyu mwingine ameweka hapa mtego panya umemnasa huyo mtu. Lakini Ayan Jambau anasema kiujumla twendako kama taifa panatafakarisha sana. JWTZ wajitafakari sana, kwani kumpolisi mtungi wataligharimu hili taifa. Huyo ni ndugu Ayan Jambau. Na Frank Novatus anasema kila mtu ana usauli na upaulo. Malaika inapaswa kuzibua masikio na kutoa tongotongo machoni ili isikie sauti na kuona mwanga, maana giza totoro limetanda katika taifa, hasa nyakati hizi za usiasa, madaraka, uchaguzi. Watu waongee, taifa lipate mwelekeo. Jackson Luyageaza anasema suluhisho la pili ni kuruhusu vyama vijibishane. Vyombo na mihimili vikumbuke kuwa huu ni msimu wa kufanya siasa. Askofu Bagonza, mwalimu wa utambuzi. Maoni ni mengi kadhaa hapa ambayo wametoa wasikilizaji, wasomaji wa ukurasa huu wa Askofu Bagonza, na mambo ni mengi kweli kweli. Mtazamaji, nawe unayo nafasi yako kutoa maoni kupitia hapa Nyikani TV Africa, kupitia hasa jambo hili ambalo amelizungumza Askofu Bagonza akisema kila mtu ana Sauli na Paulo, lakini akimalizia akisema turudi mezani, kuahirisha maridhiano ili kuumizana kwanza ni matumizi mabaya ya madaraka. Mtazamaji, wewe unasemaje katika jambo hilo? Nikupe nafasi ya kutoa maoni yako kupitia comment selection hapo, lakini kwa wale ambao hawajasubscribe ni waombe subscribe hapo chini, ama katika neno lililoandikwa subscribe bonyeza hapo, ili tuendelee kuwa pamoja wakati wote, habari ambazo tutakuwa tunaziweka unazipata. Mtazamaji, kwa unyenyekevu kabisa ninakushukuru sana. Karibu